Mheshimiwa Spika, kwa kuwa timu yetu ya taifa ya soka ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors imefuzu kushiriki fainali za kombe la dunia kwa watu wenye ulemavu zitakazofanyika Uturuki mwezi Oktoba mwaka 2022. Na kwa kuwa tarehe 7 Juni 2022 siku timu ya Serengeti Girls ilipokaribishwa bungeni kwa ajili ya kupongezwa kwa kufuzu fainali za kombe la dunia, Mheshimiwa Spika alitoa maelekezo kwamba timu ya Tembo Warriors iletwe bungeni kwa ajili ya kupongezwa kwa sababu ushindi waliopata ni jambo la kupongezwa na wananchi wote ikiwemo sisi wabunge, kwani linaipa taifa letu sifa kubwa. Na kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina utaratibu wa kupongeza timu zetu zinapofanya vizuri, jambo ambalo huongeza morali kwa wachezaji katika kufanya vizuri zaidi. Na kwa kuwa timu ya Tembo Warriors ipo hapa bungeni mahususi kwa ajili ya kupongezwa na bunge, na itapendeza endapo pongezi hizi watazipata vizuri wakiingia ndani ya ukumbi wa bunge. Na kwa kuwa kanuni ya 161 inaelekeza kwamba wageni wanaoruhusiwa kuingia bungeni watakaa maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili yao pasipo kuingia ndani ya ukumbi wa bunge. Hivyo basi, kwa madhumuni ya kuliwezesha bunge kuweza kutoa pongezi zake kwa timu ya Tembo Warriors kwa utaratibu wa kibunge, kanuni ya 161 itenguliwe ili kuwezesha timu ya Tembo Warriors pamoja na viongozi wake waingie ndani ya ukumbi wa bunge na kupongezwa na bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki Tembo Warriors kuingia bungeni waseme ndio. Ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo. Hoja imepita. Sasa huko Poland nimeletewa taarifa hapa kwamba wamefanya mambo mazuri. Tembo Warriors wameshinda tuzo ya timu bora nchini Poland kwenye mashindano yaliyojumuisha timu za nchi 4. Kwa hiyo wamefanya vizuri huko Poland, lakini pia mchezaji wa Tanzania ndo amekuwa mfungaji bora wa mashindano hayo nchini Poland. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, sasa kwa heshima kubwa kabisa niwakaribishe Tembo Warriors waingie humu ndani ili wapate fursa ya kupongezwa kwa kufuzu kwenda kushiriki kombe la dunia. Karibuni sana Sergeant at Arms, tuletee Tembo Warriors.
Mtazamaji wa Bunge TV, hao ni vijana wa Kitanzania, wachezaji wa timu ya Tembo Warriors, wa timu ya mpira wa miguu ambao wanaingia hapa kwa ajili ya kupongezwa na Watanzania, kwa sababu bunge hili ni la Watanzania na walioko humu ndani ni wawakilishi wa Watanzania. Kwa hiyo wanaingia hapa kwa ajili ya kupongezwa sio tu na bunge lakini na Watanzania kwa ujumla.
Asanteni kwa nafasi hii. Hii ni salamu za kapteni wa timu ya taifa ya Tembo Warriors wa mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tanzania. Tembo! Tembo! Asante. Asante. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote kwa kutufikisha salama hapa Dodoma. Nakiri kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kukanyaga ndani ya sehemu hii ya Bunge. Nina uhakika na wenzangu pia. Hii ni heshima kubwa sana kwangu na wachezaji wenzangu ambao nimeambatana nao. Mheshimiwa Spika, ushindi tuliopata wakati tuliposhiriki mashindano ya Afrika mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu CANAF 2021 iliyofanyika nchini ndio uliosababisha timu yetu ya Tembo Warriors kuungana na nchi nyingine tatu kutoka Afrika ambapo tutawakilisha katika mashindano Kombe la Dunia nchini Uturuki mwaka huu. Ushindi huu ulifanya Tembo Warriors kuweka historia kuwa timu ya kwanza kushiriki katika fainali ya Kombe la Dunia. Mheshimiwa Spika, Ushindi ulitokana na chachu ya serikali awamu ya sita iliyoongozwa na mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika anaijali sekta ya michezo kwa kuhakikisha wizara inakuwa bega kwa bega na timu zetu za taifa. Aidha, Rais wetu mpendwa alimtuma Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutuletea shilingi milioni 150 kwa ajili ya kusaidia katika mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, alipokuja Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutufikishia salamu za mpendwa Rais wetu, tulimpelekea ahadi ya kupambana mpaka kuhakikisha kuwa timu yetu inakuwa ya kwanza kushiriki katika mashindano la kombe la dunia. Ahadi ambayo tunamshukuru Mungu tuliitimiza, tunakwenda kuupiga tena mwingi Uturuki na kutangaza Royal Tour. Mheshimiwa Spika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu mpendwa ambaye tunaona kabisa anatupeleka mbali kwenye sekta yetu ya michezo. Asanteni sana. Tembo! Tembo!